Watani wanakuambia ya kwamba wekundu wa Msimbazi, hapo mlipo sasa hivi ndio nafasi yenu msimu huu. Hapo kwenye nafasi ya tatu ndio nafasi yenu, kwa sababu hata ya pili hamwezi kuikamata kutokana na Azam walivyojipanga.
Kwanza nikuhakikishie kwamba wakisema hivyo siwalaumu, kwa sababu ya ufinyu wa akili zao. Kwani kuwa na magoli mengi ndio kwa bingwa? Ligi iliyoisha Simba ilikuwa na goli 75, Yanga hata 60 ya kufika, alikuwa na goli 59. Dakika ya mwisho bingwa kawa naye. Kawa Yanga mwenye magoli madogo. Alafu huwezi kukaa kuzungumzia habari ya ubingwa kwenye mechi mbili. Ila wao sasa unafikiri wataongea nini? Yanga inaweza kuongea kila ubingwa. Kila ubingwa wao ni watu wa mechi moja tu. Kama ile na Wasudani nje ya uwanja. Na mwaka huu hakuna shirikisho. Kwa hiyo wamekubaliana wote kwa utoto wao. Lazima ligi ndio iwe kama sehemu kubwa kwao. Kwa hiyo wana haki, usiwalaumu. Wanayo haki ya kuzungumza sana hapa kwenye ligi hii tunayosema hapa, ambako mimi naita sehemu ya mazoezi, wao wanaita sehemu kubwa kwao. Si unanielewa vizuri? Ubingwa kama ubingwa popote duniani huwezi kujadili kwa mechi mbili. Tunajadiliana ubingwa kwa mechi mbili. Huko sio kudanganyana, kwenye mechi 30 sio 6 tumecheza mbili bado 30 sio 4. Apatikane mtu mwenye akili simama ataseme sasa hapa panatosha, si ndio mabingwa? Mtu wa namna hiyo kwanza atakiwa aombewe. Wenzetu wa Kristo wanasema na mapepo. Sisi huko Waislamu tunasema aombewe. Yaani kidogo kwamba anamtindio ubongo. Mechi mbili huwezi kumzungumzia bingwa. Na ndio maana nimesema sisi uzuri wake leo mara ya pili nazungumza. Sisi watu wa pwani ustaarabu wetu ulivyo, ukikopa unatakiwa urudishe. Yanga alikopa vikombe vitatu kwa Simba na ameanza kurudisha kimoja baada ya kingine. Atakayesherehekea magoli, sijui amevaa jezi mzuri na chezea uwanja sio wa Chamanzi, huyo mwacha zungumze, usimzuie. Lakini sisi tunarudisha mali yetu ambayo ilikopwa na jirani yetu. Kikombe cha kwanza tayari, tunasubiri cha pili mpaka cha tatu. Na ndio maana hata juzi hapo alikuwa anasherehekea, oh, Azamu sasa tuuzie uwanja, sisi tutumie uwanja wa Chamanzi. Timu kama Simba heshima yake na ukubwa wake inaweza kusherehekea kukaa kule Mkuranga. Ukae Simba useme sisi hapa Chamanzi panatutosha. Simba rekodi yake na nguvu yake anaweza kucheza mechi kimataifa uwanja wa Chamanzi. Lakini wenzetu wamecheza. Sio mwaka huu tu. Takriban mwaka wa pili wa tatu, na hizi timu ambazo zimekufa network zao hazina viwanja, hazina kwao, hazina nini. Timu yenyewe inaomba icheze pale Azam Complex hata mechi 10.
Mzee Mpodo, unataka kusema kwamba Yanga inashinda kwenye timu ambazo zimekufa network au inacheza?
Hii sio mimi nilosema, ni CAF wenyewe. Ndio maana wako hapo kwenye stage si huko si wapi. Hii sikupanga mimi, mpanga CAF wenyewe kwamba hatua hii timu zake ni hizi ambao wana vigezo vyao CAF wenyewe kwamba hawa uwezo wao ni mdogo. Nafasi ile ya Yanga Simba hawezi kucheza, wala Sundowns wala Ahly wala wale Wydad wala Raja Casablanca wala Petro Atletico ya Angola haiwezi kucheza hatua ile ya C hata mwaka huu. Alafu jiulize kwamba ni mwaka wa tatu, kwa nini timu zote zinazopangwa na Yanga kwao amani hamna? Ina maana mechi zote zinachezwa Dar es Salaam. Hata wenyewe kwa sababu hawajui kama ile ni kashfa kwao, wao wanachukulia kwao ndio ukubwa, wanasherehekea. Lakini ile nikitukuta sisi watu wa pwani, ile ni aibu. Unacheza na timu haina viwanja wala ndugu. Wachezaji wanakutana kwenye uwanja tu. Alotokea Kongo, Msumbiji, wapi? Ni watu waliokimbia vita.
Unacheza
Mnakutana kwenye uwanja ta timu ambazo zimekufa hizo nini? Yaani wale wachezaji uliona hapa wale wa Somali kila mmoja katokea kwenye nchi ambayo alikimbilia kutokana na mtifuo wa vita kwao. Alafu watu kama unafunga 6 7 unasherehekea na timu mimi mwaka huu sikamatiki. Unasema kwa na mwenzako kwenye timu kama zile. Ndio maana nimesema wenzetu hawana aibu. Sisi watu wa pwani tuna aibu. Timu kama ile sio kujitamba mtu.
sio kujitamba bwana, wanaenda kimataifa bwana, wamepangwa na Al Merrikh ya Sudan. Wapo ambao wanakuambia kwa sasa hivi Yanga ni kubwa, ina CV kubwa kuliko Al Merrikh. Wengine wanakuambia kwa sasa hivi Al Merrikh inaingia kama underdog kwa Yanga. Ndugu yangu Mzee Mpodo, ukiangalia Al Merrikh historia yao ya soka la Afrika kwa Yanga ni underdog.
Ndio maana nimekuambiaje siku zote hata ukiangalia watoto wadogo, ukienda kwa watoto wa tajiri kule kwao biliani pilau ni vitu vya kawaida. Lakini mtoto wa maskini kitokee siku ya Idi kala pilau, matangazo yake yatakuwa makubwa kuliko wewe mtoto wa tajiri anayekula siku zote. Sasa unavyosema tunaenda hali kweli, hali ya Sudani utaifanisha na Yanga? Hali Al Merrikh ya Sudani mpaka finali klabu bingwa Afrika imecheza.
Al Merrikh.
Wewe hata nusu hujaiona. Unasemaje wewe mdogo wewe mkubwa? Wakati hata nusu hujaiona. Mwenzako ameshacheza mpaka finali. Ndio maana kwambia wenzetu tathmini zao ndogo.
Kwa hiyo wale kama nilivyokuambia, wengi wana mapepo, wengine mpagao. Watakachosema wewe uombee dua tu kwa Mungu awabadilishe, kwa sababu sisi watu wa pwani tunasema kilichoshindikana na mvua hakiwezi kukomaa kwa umande. Kwa hiyo ina maana hawa kama wana mitihani kutoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu yote kuwanasua katika hili. Tushirikiane kumuomba Mungu mwenyewe alowapa mtihani auondoshe ili balaa la ufahamu. Ile timu wanacheza nayo ni kubwa kuliko wao wanavyofikiria. Alafu lingine kwamba wajiulize, Yanga washaitoa kwenye mashindano timu yote Sudani mwaka gani? Yanga washakuitoa timu yote Sudani kwenye mashindano. Mwisho mwaka jana wamekamilika na Mayele wana nani? Si ndio wametolewa na Sudani kwenye klabu bingwa Afrika. Wakaangukia huko shirikisho Al Hilal ya Sudani.
Al Hilal.
Sasa hao kwa sababu kumbukumbu zao kama ninavyokuambia wana mitihani kidogo kutoka kwa Mungu zimekuwa ndogo. Hawa wanatakiwa wamtoe huyu, miaka inayofuata ikija timu yote Sudani wakituambia kwamba sasa hivi hatumogope Msudani yote, tutawakubalia kwa sababu tayari mfano upo kwamba mwaka jana au mwaka huu wametoa Msudani. Lakini toka dunia imeumbwa, wewe kila ukikutana na Msudani unatoka wewe. Ila jeuri tunaita ngenga, sio watoto wa mjini. Ngenga inakuwa iishi. Pepe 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 ni maneno kuliko vitendo. Waje kuzisema timu za Sudani kwa vitendo kama anavyosema Simba. Simba hakuna timu yote ya Sudani imewahi kumtoa Simba kwenye mashindano. Hiyo ndio cheza nayo, tucheze nayo hata finali klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati miaka ile. Waulize kilichowakuta. Mtezi John aliofanya nini? Yaani tuseme sisi ndio maana nilikwambia timu yote mdomo mdomo barani Afrika. Tuulize sisi Simba, sisi ndio tunaweza kujua. Na ndio tumecheza nao hawa miaka nenda rudi. Lakini wao wanaweza kuisema timu ya Sudani. Wao waseme hizi Ethiopia, wapi hizo timu ninazokuambia ambayo mataifa yake yana misukosuko. Yaani mataifa ambayo yana misukosuko ya maisha. Hizo ndio timu unaweza kuzisema wao. Lakini sio unasema mtu alokuzidi umri, alokuzidi fedha, alokuzidi kila kitu. Unamsemaje huyu mtu huyu? Ukisema kwa watu wenye akili wanajua kabisa huyu chizi. Mfano tuchukulia hata kwenye timu yao wao. Hivi leo ilivyokuwa, mfano kama tuchukulia Azam. Azam anaweza kujidai kwa Yanga kwamba Azam ana historia nzuri kuliko Yanga. Mtu yote atajua huyu amechanganyikiwa. Kwa nini sisi humu kama mtu anakuwa anatuzidi au tunamzidi tunakubali? Wao kwa nini hawataka kukubali kama huo mtihani umepewa na CAF kucheza timu ya Sudani? Hawa kwanza tushirikiane kuombea mabaya. Kwenye hii mechi natakiwa watoke. Sababu hali hii hawajamfunga Sudani hata mara moja. Kama wakimfunga huyu naamini hatutolala. Sasa ila kufanya ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hawa watu waendelee kubaki na mtihani wao, ili sisi watu tuweze kuishi vizuri, tufanye ibada ya Mungu kwa amani. Unajua matusi yanaweza kukunyima raha. Sasa ili tufanye ibada ya Mungu vizuri tukiwa tumetulia na familia zetu, ni huyu ibilisi umkute mtihani huko Sudani anakoenda. Hili liko wazi na wala sitaki kupepesa macho kwamba naiombee Yanga mabaya kwa namna yoyote, ili watu tupate kulala. Mfano tu uliona mechi ngao ya jamii, mji ulitulia kabisa kimya,
MZEE Mbodo. MZEE Mbodo, mimi nataka kurudie tena. Unasema?
kwamba tuombee mabaya ya wakute huko walikoenda Sudani, wa ili mradi watu tuweze kufanya ibada ya Mungu kwa utulivu. Lakini kama ibilisi atavuka, tutashindwa kufanya ibada ipasavyo.
Unataka kusema Yanga ni ibilisi?
Yanga ni ibilisi. Hili liko wazi, Yanga ni ibilisi. Hebu angalia wewe, tumekutana nao kwa Tanga tumwafunga. Wameenda kucheza na hao timu ninaweza kuambia ambazo hazina kwao wala nini. Angalia matusi yao. Tena basi matusi yao yaelekee kwa zile timu. Wanaigeuza kwetu sisi ambao tumewafunga pale. Wanatafuta pa kutokea, ilikuwa penalty, si ilikuwa nini? Penalty ni moja katika sheria ya mpira. Kona, penalty, faulu, ukifungwa zote ni goli.
Kwa unaombea watolewe.
Hili liko wazi popote kwa kila mwenye kutaka mema.
Kimataifa wasitusue.
Kimataifa mpaka ndani. Kwa sababu inakuwa adabu hawana na sio watu kuwasaidia. Upo mwaka mmoja kiongozi wangu mkubwa kabisa wa Simba wakati ule Ismail Aden Rage. Yanga kuna mchezaji mmoja alimsajili ambaye alikuwa na hitilafu kidogo kwa kanuni za CAF. Sababu ile bwana zimebobea sheria za CAF na FIFA. Akawaambia msiende kumchezesha mtapata matatizo. Kweli hawakumchezesha. Lakini mimi binafsi kwa lile mzee wangu aliniuzi. Hawa waache tu waingie kwenye mitego yote ya wakute ili wajue kama si kweli wajinga. Kwa sababu kwanza ukiwatetea na hata wakija wakanasuka kwenye huo mtego, basi wewe ulioelekeza ndio utakayetukanwa kuliko alokaa kimya. Kwa hiyo watu kama tukubaliane popote alipo mwana Simba halisi, tuombee mabaya Yanga kwa namna yoyote ile. Tushirikiane kwa namna yoyote ile kuombea mabaya ili tuweze kuishi vizuri. Hawa tusidanganywe.
Hata naye vyombo vingine vya habari inaweza kuwachukua wauni wakahoji, labda wakadanganyana kama vile Yanga hata tusapoti kwenye Super Cup, sio uongo mtupu. Mechi zote za kimataifa tunazocheza uwanja wa Taifa tunashinda kwa uwezo wetu, sio kushirikiana na hawa. Unajua nina kumbukumbu nzuri mwaka 93 tulivyokuja kufungwa na Stella Abidjan. Yupo mwanachama mmoja wa Simba yuko mji wa Mwanza. Shafahamu yule wakati Simba tumetokea Zanzibar iliko kawa kambi. Siku ya ile mechi tulijadiliana wale watu wa Simba kwamba chakula cha mchana vijana waje kule, watoke na ndege waje hapa. Wakati ule madarakani kama sikosea alikuwa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Samuel Malecela kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa alikuwa waziri mkuu. Na yule ndio mwenzetu kabisa. Akatusihi, hapana, serikali tumekubaliana chakula cha mchana njoo tulie nani Ikulu. Tukitoka hapo ndo tulekee nini. Mabishano kama kubwa sana. Baadhi ya wanasimba wengine walipinga. Walisema Ikulu ile ina kirusi. Kwamba yule mwanzilishi kwa Tanzania maana yake zile mbali mkoloni Mwalimu Nyerere. Na wafuasi wake wengi hawa ni Yanga. Kwa hiyo Ikulu ile si haitutakii mema. Hata kama utaona wanacheka watu walioko pale. Kataa kabisa, lakini tukashindwa kwa nguvu ya serikali tukaenda pale. Tulipotoka pale tumeingia Taifa. Mimi mmoja niko Taifa siku ile. Tumeingia katika mfumo wa kinyonge kabisa. Simba ilikuwa ukiingia Taifa, yani push up yao wanaifanya hata unajua kwamba leo tuna kazi. Siku ile wameingia, wameshuka kwenye magari, wameanzia upande huu wa huku tuliko huku. Wakakatiza uwanja mstari ule mpaka ndani, nyumbani wamevaa kisutu nyekundu wachezaji wote. Hakuna kufanya mazoezi, hakuna nini. Dakika za mwisho tukafungwa zile goli mbili na Stella Abidjan. Yule shabiki wa Mwanza nalo gazeti la mfanyakazi mpaka leo akaongea tena kwamba mimi niliongea nini kuhusu Ikulu hiyo. Tumecheza mechi zote mpaka tunafika finali. Hatukuitwa hapo. Tunaitwa leo. Na kwa nini aliongea hivyo? Palikuwa na madai mengi. Wengine wanasema Azim Dewji sijui kauza mechi ili asitoe magari yale ya Kia, sijui ni lao, kila mmoja alikuwa na ufahamu wake. Ila mimi binafsi katika hilo sikuwa upande huo. Japo nilikuwa na mashabiki wenzangu kuhusu Azim Dewji nini, hayo tuyache yamepita. Lakini mimi lawama yangu kubwa ilikuwa kwa Jabiri Shika Mkono na huyu huyu bwana mkubwa ambaye Swebangu mwenye Abdalla Kibadeni.